Mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Tuendelee na mwendelezo wa masomo yetu ya C++, na hii leo tutaangalia arithmetic operator katika C++. Na tunaposema arithmetic operator ni zile operation za mathematics ambazo ziko basic, ziko nne kama hivi sijakosea, lakini zitakuwa tano pamoja na modulus. Tunasema utafuta namna ya kujumlisha, kugawanya, kuzidisha, kutoa na kutafuta baka au bakia au remainder tunasema katika C++. Tuendelee na mwendelezo wetu wa masomo, maana ni muhimu sana kujua hizi language. Sasa nikuja kama kile nika declare, tunasema unapojumlisha tumia alama kujumlisha kama kawaida, sawa? Na kwenye kuzidisha tunatumia star, kugawanya tunatumia right slash kama unavyoona hapa kwenye screen yako, na subtraction tunatoa. Modulus tunatumia alama ya modulus kama unavyoona hii percentage, sawa? Hiyo ndio namna tunavyotafuta modulus. Kwa program unapokuwa unaandika kuna mtindo mwingi mwingi, si usikalili tu mtindo huu, cha msingi hapa nakufundisha basics, sawa? Baada hapo uta develop vitu vyako, sawa? Kwa maana hapa ni declare sum division, na ili tuipate sum, sawa, lazima kitu chochote ambacho kinatumika kwenye programu yako ni lazima ukideclare juu. Kama unavyoona hapa, nilikuja nikatumia sum, nikaanza sana kwa assign a plus b plus c kwenye sum, alafu nikasema product, nikachukua product ya a, b na c nika assign kwenye product. Maki mwisho wa siku tukichukua hizi variable ya product na sum, tutapata majibu yetu huko kwenye display results. Sawa? Vile division na vile nikachukua a divided by b assign to division. Subtraction a minus b assign to subtraction. Modulus a modulus b, the result is assigned to modulus. Nadhani nimeelewa. Sasa hii modulus kama hapa haiwezi kusimama pekee kama hatuja declare huku juu. Kwa kila variable utakayokuwa unaitumia ni lazima uideclare. Sasa kwenye kudeclare kuna namna tofauti tofauti. Hizo uta declare huku moja kwa moja before, sawa? Una declare before au uta declare pale utapokuwa unatumia. Kwa mfano ningekuwa kwa mfano modulus mimi sijai declare huku juu kwa mfano. Kwa lazima hapa chini itabidi ni declare na kuassign moja kwa moja. Kwa hiyo nitaandika hapa integer int modulus. Kwa maana hapa tena itafanya kazi, haitagoma. Sawa? Kwa maana kuna namna ambayo udeclare. Unaweza ukadeclare before au utaendelea kudeclare mbele kadri unavyotumia. Kwa mfano program inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo nitaona sina muhimu sana kudeclare mwanzoni. Kwa hiyo nitakuwa vitu vingine nitakuwa na videclare na kuvitumia. Kwa mfano ukija kwenye programu yangu sasa, tuje tuicompile. Ukisha compile hapo utakwambia error 0 warning 0, sawa? Kwa baada ya hapo sasa kumbe usha compile. Kumbe unapoandika program yote lazima uwe compile. Usipo compile maana yake itatoa majibu ya awali. Kwa mfano program ulikuwa unaandika muda mrefu, maana itatoa majibu ya mara mwisho kucompile. Kwa kila unapofanya marekebisho yoyote kwenye programu yako ni lazima ucompile. Kwa mfano tukirun programu yangu, nikirun program tuandike labda first number niandike 50, second number 20, au third number niandike labda 10. So ukipiga enter hapo utaona tukija sum, maana sum ilikuwa ni ngapi? Tukichukua sum ya namba zote itakuwa 80. Kwa hiyo tunaona hapa nisema 80 kama unavyoona hapa. Sawa? Tukija division, tu divide nini na nini? Kwenye division hapa ukija tu divide A na B. A ilikuwa 50, B ilikuwa 20. Ukichukua 50 gawanya kwa 20 utapata automatic ni 2. Kumbuka tumedeclare integer. Integer yenyewe haileti decimal number, italeta namba kamili kamili. Kwa ukichukua 50 gawanya kwa 20, maana itaikia mara 2 point something, na ile point itakuwa ni ndogo. Kwa kama decimal itakuwa ni kubwa, itaongeza itakuwa 3 au na kuendelea. Kwa yenyewe ukideclare integer yenyewe italeta namba kamili. Lakini kwa mfano ukitaka sasa labda uje unataka kudeclare namba ambayo italeta na decimal, itabidi udeclare ile float value. Tutaona namna gani tuna declare float value tukifika kwenye data type huko. Kwa hiyo kifupi operator ndo zipo hivyo. Cha msingi nimesema mimi nataka unielewe concept na kwendaje, Inafanyaje kazi. Kwa mfano kwenye hii ya tatu, labda alisema alitoa hii product, result ya tatu ilikuwa ni product, ambapo product ilichukua product ya namba zote ngapi? Namba zote tatu, ambapo namba zote tatu zilikuwa ni nani? Namba tatu zilikuwa ni 50, 20 na 10. 50 mara 20 itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 100, kama sijakosea ni 1000. 50 mara 20 ni 1000. 1000 mara 10 itakuwa ni 10,000. Utaona hii 10,000 hapa imekuja imejileta. Kwa hiyo ndio jinsi operator zinavyofanya kazi. Tukija result ya tatu tulisema ilikuwa subtraction. Subtraction kati ya nini na nini? Subtraction ilikuwa ni kati ya A na B. A na B, kwa tofauti kati ya A na B. A ilikuwa ni ngapi? 50. B ni ngapi? 20. Kwa 50 toa 20 utapata 30. Result unaona kama hapa imefanyaje? Imejiweka. Sawa. Kwa hiyo utakuja tena labda ya mwisho tulisema ni modulus. Modulus kati ya nini na nini? Ya A na B. A ni 50, B ni 20. Kwa chukua 20 gawanya kwa 50 utapata modulus yake. Maana kuchukua 20 gawanya kwa 50, maana 20 itaingia mara mbili alafu itabakia 10. Ndio maana imeleta hapa modulus ni ngapi? 10. Kwa hiyo kwa kifupi ni jinsi gani operator zinavyofanya kazi. Sasa turudi sasa kwenye operator, tusikalili tu. Sasa unaweza ukaenda mbali zaidi, kwa mfano sawa, labda ukaamua kusema labda ni declare variable fulani hapa niite y, sawa, alafu ya y niseme sawa sana a plus b plus b minus c times a times a, sawa, times a, to terminate hivyo, labda niishie hapa. Kwa hiyo nayo hii vile vile nayo itafanya kazi, itatoa majibu yake kama inavyoonekana hapo. Kwa mfano hapo nikija nikisema hapa cout insertion operator nikasema y, sawa, nikiterminate itabidi ni compile programu yangu. Sasa ukiangalia programu nikisema ni run sanete result, tuweke hapo labda 50 20 10. Utaona hapa imeleta kwamba imeleta negative 430. Hii kwenye y hapa 430. Y ni negative 400 na ngapi? Sasa tuje tuone hapa. Kwa nini imeleta negative 450? Ipo hivi. Sasa hapa kuna concept ambayo ndani nifundishe, kuna kitu kinaitwa operator precedence. Operator precedence maana yake nini? Tunavyosema hivi, kama ulisoma kwenye hesabu vizuri, ufuatie hesabu vizuri, kuna kitu kinaitwa magazi juto, au kuna kitu kwenye sekondari tunasema kinaitwa BODMAS. BODMAS maana ni ule uwezo ambao zile operation ipi inatangulia kufanyika kabla ya nyingine. Sawa? Nadhani nimeelewa. Kwa mfano kuja kwenye BODMAS kule tunasema BODMAS tunasema tunaanza na nini? Na bracket. Baadaye utakuja division nafuata kama kawaida au magazi juto, kama mkumbuka nini, kumbuka mwenye mathematics. Kwa hiyo maana zile ukija kuangalia kwamba kuna baadhi kwamba ukiweka hesabu ambayo moja ina operation zaidi ya moja, kwamba kuna nyingine zinakuwa calculated first ndio zinafanya. Kwa mfano ukija kuangalia hii hapa kwanza, kilichofanyika hapa ni nini? Kwamba alianza kuzidisha C na A, baada ya hapo akafata huku kwingine. Kwa mfano hii C kwa automatic itakuwa ni negative, ambayo C negative ilikuwa ni negative ngapi? 10. C ilikuwa na value ya 10 kwenye result yetu hapa. C ilikuwa ni 10. Kwa kama C ilikuwa ni 10, ilikuwa ni negative 10 zidisha kwa A, ambayo A ilikuwa ni ngapi? 50. Kwa hiyo itakuwa ni negative mia ngapi? 500. Kwa negative 500 sasa tunakuja A jumlisha B ilikuwa ni ngapi? A jumlisha B ilikuwa ni 70. Chukua 500 toa 70, utabaki na 430 ambayo ni negative. Kwa hiyo hizi nazo vile vile kwamba ikitokea umeweka operation ambazo zinakuwa na operation zaidi ya moja, yenyewe inakuwa kuna operation ambayo ina calculatiwa first kabla ya mwingine. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo mara nyingi kuzidisha yenyewe itatangulia kufanyika kabla ya kujumlisha. Kwa hiyo kuzidisha utaanza na kuzidisha, yenyewe automatic itazidisha namba, baadaye itapata kujumlisha, alafu mwisho itamalizia kutoa. Sawa. Sasa hapa kwa nini unaweza kujiuliza kwa nini kuja kutoa? Kwa sababu hii namba tena iliassume kama ni negative, kwa hiyo ilibeba yote kama ilivyo. Baadaye kaja kachukua hizi kazijumlisha kazitoa. Naeleweka vizuri. Kwa hiyo kachukua result huku ikatoa huku. Kwa hiyo ndio jinsi operator precedence inavyofanya kazi. Anasema operator precedence determines the grouping of term in expression which affect how expression is evaluated. Kwa tunasema kuna baadhi ya operators zinakuwa na higher precedence over the other. Kwa mfano, ukichukua kuzidisha hapo itakuwa na higher precedence kuliko hao wengine. Kwa maana yenyewe mashine hii compiler yenyewe itaanza kuzidisha kabla ya kujumlisha. Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo mara nyingi vile vile sasa tunasema katika mathematics vile vile kuna kitu kinaitwa mabano, si ndio? Tunasema mabano yenyewe yatatangulia kabla ya kitu kingine. Kwa mfano ikitokea hapa tumetia hapa mabano, kwa mfano tungesema tuweke hapa mabano, labda chukue tuweke hapa mabano hapa, tuweke na hapa, tuweke baki, tuweke B na C iwe kwenye mabano, tuone je itakuwaje. Tucompile programu yetu. Tukisha compile hapo tunaona hela free na kadhalika na kadhalika. Sasa tuirun. Tukirun program tutaona je italeta jibu gani. Kule ile negative 430, je hapa italeta jibu ngapi? Tuone. Tutaweka 50, tutakuja 20, tutaweka 10. Utaona hapa imeleta 550. Kwa hiyo imeleta 550. Mwanzoni kule ilika negative ngapi? 400. Utaona 550 kwa ngapi? B ni ngapi? B ni 20. Kama B ni 20, B 20 alafu C ni 10. Kwa hiyo 20 toa 10 utapata ngapi? 20 toa 10 utapata 10. Ushanielewa? Kwa hiyo 10 maana itabakia nini sasa? Maana yenyewe imecalculate kwa mabano, sawa? Baada ya hapo sasa jibu la hapa sasa itaingiza tena. Baada hapo utapata nini? Kama 20 na 10 maana tutapata 10 hapa. Baada ya hiyo 10 itazidisha kwa A, ambayo A ni ngapi? Ni 50, itakuwa 500. Sawa? Ukisha 10 mara 50 itakuwa 500. Alafu hiyo 500 unajua utajumlisha na A, ambayo A ni ngapi? Ni 50, itakuwa ni 550. Kwa nadhani umeelewa hapo, italeta jibu ni 500 na ngapi? 50. Kwa hiyo mabano yana higher precedence than all. Kwa maana hapo itaanza na mabano, alafu itafuata kuzidisha. Kwa jibu la kujumlisha itazidishia, alafu itakuja kujumlisha. Nadhani umenielewa vizuri hapo. Kwa hiyo endelea kupractice mwenyewe, utakuwa unaona uzuri wa hivi vitu bwana. Usikalili kwamba usikalili kwamba ipi na aya ipi haina aya. Cha msingi wewe tu ukitaka kufanya hesabu zako utakuwa unazitest kwamba utachanganya, kuzigawanya, kuzidisha, utakuja kuona kwamba inakuwaje. Sababu ili kupunguza urefu wa video isiyo kubwa, cha msingi wewe kwa sababu umeshapata mwanga, practice mwenyewe utaona ipi na aya. Kwa hapo tumeona mabano yenyewe inatangulia first kuliko kila kitu chochote. Kwa hiyo itaanza mabano, itafuata kuzidisha. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.